Is always proper to make sure that people are involved, to request to have a meeting and then do things properly, procedurally. If you do things that the government does things which are not procedural, then it become in bad light. And we want things done procedurally so that everybody is seen that the government is fair. We don't object the cleaning up. We don't really object. There is a good process, but we need to that process to be done by according to the law. Thank you very much.
Na hii kuclean Nairobi ni mwaka nenda mwaka rudi. Kuclean Nairobi River. Nairobi River should be cleaned once and for all. Si ati kuclean every year, every year ni kuclean Nairobi. Ni jackpot gani mtu anatengeneza hapo?
Hiyo ni wizi ya pesa.
Jamani, wacha tupatie chairman.
Yeah.
Good afternoon. We have come to our national capital and specifically to the National Assembly, where we have given powers to our representatives. And we have come in peace and as a peaceful people because we feel aggrieved by what is happening in our ancestral area, in particular Kangemi, Dagoretti and other parts of this country, where government agencies are coming in without consulting us, bringing in Chinese and the military to mark our land, which they did have marked. They've given notices for 14 days, so that in the next probably 2 weeks they will start demolishing our houses. We have not been consulted. And as our able chairman said, the mandate of matters land is domiciled at the National Lands Commission. We have not been consulted. The National Lands Commission has not been embodied. What we are seeing are agencies, government agencies that are indeed not even anchored in law. Because, for instance, Nairobi River Regeneration Commission was not established by an act of parliament. So we've come to present our petitions, and our prayer is, because we've come in peace, that Parliament will look at our cries and serve justice, which has long been denied. We take this opportunity to sincerely thank Honorable Babu Owino for the support he has rendered to our cries this far, because it's not the first time he stood with us. And our prayer is that this issue should be escalated so that Kenyans can give their input, whether indeed the freedom that we fought for, the independence that we fought for, guaranteed that injustices be visited upon us without even giving us an opportunity to be heard.
Asante. Mama wetu mmoja.
Haya.
Good afternoon, everyone. My name is Susan, born in Kangemi. I think my dad was born there, and even my grandpa was born there. And now they want to take 30 meters or whatever. So because my dad is dead, and what he was given by his father is what he has given to all of us. And then when they take those meters they want to take, I think some of our family, they are going to be kicked off. And that is not what we would like to see. I would like to ask our president to just to listen to us, because some of our relatives, they are going to be kicked off, and I don't know where they are going to go, because they have already, our parents, they have already dead, gone, and there is where they call home. Even their children, they know there is their home. And now I would like to ask our president to listen to us and take what is supposed to be taken. That's it.
Asante. Kuna mama mwingine tena ama tuachie hapo?
Kuna huyu mzee angesema mawili.
Akuja fadhe.
I not speak that language.
Ongea tu Kiswahili, ongea Kiswahili.
Habari yenu. Mimi ni mtu kutoka Kangemi na hii mashamba from 1958 wakati wa demarcation. Mimi nilikuwako Na nilikuwa tu nashika ile chain ilikuwa inapiga. Na hii mashamba vile mchana wangu hapa amesema from 15, sababu babu yangu alitahiri 1899. Mimi mwenyewe nilizaliwa 1938, mimi mwenyewe. Na haya mambo yote ambayo imekuwa, nilikuwa nikiona na nilikuwa nikisikiliza na nilikuwa naambiwa na babu, na vile walitoka Murang'a wakaja Kangemi miaka hiyo yote, hata babu hakujua vile walikuwa, sababu alikuwa anasema babu ndiye alikuja hapa akanunua pale Kibagare, mnajua Roresho, tulikuwa na shamba hapo tukanyang'anywa. Alafu tulikuwa na mashamba pande hiyo yote ikachukuliwa na wazungu wengine. Hata mimi mwenyewe najua tuna shamba huko Deya, ile tulipelekwa huko na mzungu kama kutupwa, sababu huko kulikuwa hakuna maji, ilikuwa ni jangwa, lakini tulivumilia kwa vile hatukuwa na la kufanya. Sasa ikiwa sasa ukoloni umerudi, hata mimi nashindwa, umerudije? Na sisi tu, ni watu tunasema tunalinda watu. Hiyo ndio swali mimi ninayo, tutakuwaje ndani ya ukoloni na mali yetu sisi wenyewe tunanyanyaswa? Hata kama mimi mzee sina la kufanya, siwezi kuandikwa, watoto wangu ndio hao hawana kazi, wale wananiita babu hawana kazi. Sasa mimi nikiangalia family naangalia, naona sisi hatuna chini ama juu. Tafadhali tunauliza nyinyi, sababu ndiye muko uongozini kule, na nyinyi ndiye mnajua masilahi ya wale walimchagua. Ningeuliza Mungu asaidie Kenya na amsaidie nyinyi, muwe mkiona mbele na mfikirie habari ya raia wale wako chini yenu. Asante.
Asante sana. Sasa nitachukua viongozi, chairman na nani tena na coordinator
Naona treasurer.
na mmoja. So na ningetaka okay, twende hao wanne na mama pia, chukue pia mama. So wengine mnaweza waongoja hapa, si ndio?